E bwana, mambo vipi rafiki yangu na mdau wa nguvu ambaye unapendelea kunifuatilia katika mitandao ya kijamii especially hapa YouTube. Kumekuwa na ni SMS ama tunaweza tukasema ni ujumbe ambao umekuwa ukizunguka kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp, ambayo inaonekana ni notification kutoka Bodi ya Mikopo almaarufu kama HESLB, ambayo inasema kwamba good news, ikiwa una strong reason ya uyatima, ulemavu pamoja na TASAF na ufadhili wa maana kupitia namba hizo walizozitaja, diploma na hujapata mkopo kabisa au hujapata ada ama umepata ada chini ya milioni 1 kwa wale ambao wenye ada zaidi ya milioni 1, bila kujali wewe ni freshers au FTCA ama CLB na unasoma diploma ama bachelor, basi unahimizwa kufika kwenye branch yoyote ya Bodi ya Mikopo iliyopo karibu yako ukiwa na fomu yako ya mkopo au ya rufaa, alafu hard copies original za viambatanisho vyako vyote pamoja na administration letter ya chuo au kitambulisho cha chuo. Basi upatapo taarifa hii tunaomba umjulishe na mwingine. Sasa taarifa hiyo imetembea sana kwenye magrupu na watu wakaamini kwamba taarifa hii ni ya kweli na imetoka kwenye Bodi ya Mikopo, lakini kupitia mtandao wa Bodi ya Mikopo wenyewe, kupitia mtandao wa kijamii wametanabaisha taarifa hii kwamba ni feki na inapaswa kupuuzwa. Hivyo kupitia hata Instagram account yao wameposti picha yenye tangazo hilo, alafu wakaandika ipuuzwe, kisha wakasindikiza na maneno yafuatayo. Bodi ya Mikopo HESLB Tanzania HESLB imeshafunga upangaji mikopo kwa mwaka 2024-2025 kwa taarifa rasmi iliyotangazwa Disemba 3, 2024 kwenye tovuti ya Bodi ya Mikopo yani www.hesb.go.tz na kurasa zake za mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram na X. Hivyo dirisha la uombaji mikopo litafunguliwa mwaka ujao kwa ajili ya mwaka wa masomo 2025-2026. Hivyo basi taarifa za utoaji mikopo kupitia vyanzo tofauti na HESLB zipuuzwe, ni za uongo. Kwa hiyo ndugu ambaye unafuatilia katika mtandao huu na huenda tangazo hilo hujaliona, basi unapaswa kuwa makini, kwa sababu wengi wao wanaotengeneza matangazo nje ya tangazo mama wanakuwa na viashiria vya kiutapeli. Hivyo wanaweza kukuingiza mkenge wakakutapeli ama wakatumia taarifa zako kwenda kufanyia mambo yao ya kitapeli kwa namna moja ama nyingine. Kazi yangu ni kusogezea taarifa zilizo rasmi na hiyo ni mojawapo. Hivyo ni kusihi endelea kusubscribe channel hii wa kwanza kupata taarifa hizi kila wakati. Asante, karibu tena.